Na Wazavani na Elizabeth, klipu zao zikivuja, ndoa itaimarika eti au ndoa taivunja. Ni kwa mara nyingine tena Bwana Diamond Platnumz pamoja na Alikiba wanafanikiwa kukutanishwa tena na BASATA. Unaona watu kama hawa huwa wanakutanishwa na vitu vizito vizito, hawakutanishi ovyo. Unaona siku ya kwanza kuona wakiwa pamoja ilikuwa ni msiba, kama sijakosea ni wa Masogange. Walikutana wakasalimiana wakatrendi, Ilikuwa hatari. Lakini pia aliyefanikiwa kuwakutanisha tena hawa ndugu mahasimu wawili, hatari sana, Diamond pamoja na Alikiba, alikuwa ni rais wetu John Pombe Magufuli kipindi cha uhai wake, na aliwakutanisha kwenye masuala ya kampeni. Mnaona kama unavyoona picha hiyo, wasanii wengi, lakini ilibidi wasogeleane kwa ajili ya Didi, wamegusana mikono, hatari sana. Lakini pia good news ni kwamba BASATA inafanikiwa kuwakutanisha tena hawa manguli mahasimu wa beef wa babe wa kugombana, Bwana Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Lakini hii kuongea nani kama kujifanyaga miradi hayo na uso na nili Majizo naye wanaenda kukutana pamoja na Diamond. Majizo na Alikiba haina shida, ngoma ni kwenye Majizo na Diamond. Tawazavadine kajabaka na mbwembwe ka Diamond kanapenda kike kakajaba. Lakini BASATA imetoa huu mwongozo kama unavyoona, barua inasomeka vizuri kama unavyoona hapo kwenye skrini yako. Ni uteuzi wa kamati ya hamasa ya Jumuiya ya Madola na Kombe la Dunia kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo serikali pia kushirikiana na BASATA ikaona itafute watu wenye impact kwenye jamii, ikawa imeteua watu kama hawa. Somaga barua, maelezo mengine sio kila kitu nikwambie. Mimi nakutajia majina ambayo serikali iliwapendekeza. Na ukisoma hapa barua inasema, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa amewateua wajumbe wa kamati ya hamasa kwa michezo ya Jumuiya ya Madola itakayofanyika nchini Uingereza. We, mambo ya kula ada. Sasa hii ni nini? Mwezi Julai Agosti 2022 na Kombe la Dunia kwa watu wenye ulemavu nchini Uturuki mwezi Oktoba 2022. Taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu wa Wizara imefafanua kuwa kamati hiyo inaongozwa na Mwenyekiti Dr. Hassan Abbas ambaye ni Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa, Michezo na wajumbe 14. Wajumbe hapa wamewekwa wajumbe 13. Sikiliza kwa makini wajumbe. Unaitoka kwenye vikao vya nani kugombana sijui harusi, kuna wajumbe hatari sana. Wa kwanza ni Bwana Yusuf Singo, mkurugenzi wa idara ya michezo. Kuna Neema Msitha, katibu mtendaji Baraza la Michezo Taifa BMT. Kuna Felix Michael, kaimu mkurugenzi Bodi ya Utalii Tanzania. Kuna Tuli Mwambapa, mkurugenzi wa huduma kwa umma CRDB. Lakini pia kuna David Raymond, mkurugenzi msaidizi wa mawasiliano na masoko NBC. Kuna Messi Nyange. Kumbe wakina Nyange wapo. Zi tukajuaga Diamond alidanganya akasemaga babake ni Nyange. Atakutana na ndugu yake bwana. Ni huyu ni mkurugenzi wa chapa na masoko NMB. Kuna Henry Tandau, kuna bwana usomaga huko mwanzoni zinaanza na bwana makamu rais wa kamati ya Olympic. Kuna bwana Ungu Sulei, mkurugenzi mkuu wa Coca-Cola. Sasa hapa ndo kuna bwana Nasibu Abduli Diamond Platnumz, mkurugenzi wa Wasafi TV pamoja na redio, lakini pia ni msanii. Hapa kuna bwana Alikiba, na ukiangalia kwenye hii list Alikiba peke yake ndo kajina kafupi, alafu na maelezo kwa mbele kafupi, ndo ujue Alikiba sio mtu wa mbwembwe, hapendagi mambo ya mbwembwe mbwembwe. Cheki Alikiba msanii wenzake unashaka jina nami maelezo kibao ndugu yangu. Lakini Alikiba fanya vitu na wewe angalau nani maelezo. Hapa kuna bwana Patrick Kahemele, naibu mkurugenzi mkuu wa Azam Media Limited. Kuna bwana Francis Caesar bwana mume mwenza wa Diamond. Yaani hao wakikutana wasijui kama naomba serikali kwenye vikao wawekwe meza moja vile Magufuli aliwafanyia.
Kakutanishwa na wakina Harmonize, nakwambia ile akajamaa kale kafupi kanapenda mbwembwe sasa hivi kanalialia sijui kwa Basata hii eti kwa Basata kwa Kajala sijui turudiane, mara kamwekea bango, acha mbwembwe wewe. Good news ni kwamba tutashuhudia picha pamoja na maendeleo, na kama unavyoona hapa watu waliochaguliwa ni watu ambao wana nguvu kwenye jamii, na hii ni mpaka rais anataka nchi itangazwe. Aliagiza michezo hii itumike kuitangaza nchi, hatimaye kuvutia watalii na wawekezaji ili kuinua nchi kiuchumi. Mpaka Ikulu inajulikana kwa hapa ni hakuna cha Alikiba kusema siwezi kwenda kukutana na Diamond, wala Diamond siwezi kwenda kukutana na Alikiba, sijui majizo. Koma ngubu, rais kapitisha. We, nimechoka. Subscribe. Subscribe ndugu yangu. We, hii kuongea jamani, miradi hayo unawezaje kuongea masaa saa zima mtu anaongea jamani, subscribe.